Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Bongo Super Media utafahamu ya kwamba tuliripoti habari kuhusiana na aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kwamba ameshinda katika upande wa kura za maoni, japo kuna watu walimzomea kweli kweli. Lakini cha kushangaza ni kwamba hii leo taarifa zimetoka kwamba Job Ndugai ameiaga dunia. Kwa maana yake Job Ndugai amefariki dunia. Moja ya taarifa ya kusikitisha kweli kweli, Millard Ayo ameripoti. Ndugai amefariki dunia. Mtazamaji Bongo Super Media, huyu Job Ndugai alikuwa ni spika wa bunge la Tanzania, na ikumbukwe tu ya kwamba Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka wa 1960 alishinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa na kupata kura 5690. Hii leo taarifa zimetoka kwamba Ndugai amefariki dunia. Bado chanzo hakijajulikana ambacho kimepelekea mpaka kiongozi huyo ameiaga dunia. Mtazamaji Bongo Super Media, inasikitisha kweli kweli. Nakumbuka kauli ya mwisho Ndugai alipokuwa akipiga kampeni alizomewa na baadhi ya watu. Juzi tu hapa Ndugai akasema kwamba nafahamu ya kwamba mmetumwa ili mnizomee, na pia nafahamu ya kwamba kuna watu mmetumwa mrekodi hivi ambavyo mnanizomea na mposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lengo lenu ni dhalilike. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza na kuyaongea Job Ndugai kabla hajaiaga. Mtazamaji, inasikitisha kweli kweli kifo hiki. Tanzania imepata msiba mkubwa wa Ndugai. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kifo cha Ndugai ambacho sababu bado haijajulikana? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.